Kwa timu ya wanawake Tanzania.
Yeah.
Bana, ametisha kinoma noma. Kwa sababu hiyo pia tuko na mwanamke, au sio, ambaye ana represent wanawake wote Tanzania, au sio, kwa niaba yao, au sio?
Yeah. And representing. Mm. Mm.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya story hapa ambazo tunazungumzia wanawake ambao wamefanya makubwa, timu ya taifa ya wanawake amefanya makubwa. Unazungumziaje Tori? Tori, Tori.
Mm-hmm.
Najisikia fahari sana, ni vizuri kuona kwamba watoto wa kike tunafanya kitu kizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo sisi ulifikiri kwamba labda hatukuweza kushinda au nini na Benin kwa sababu nini ya we nini?
Ni wakati wetu, inabidi mtulie.
Au sio?
Yeah, ni wakati wao.
Tori. Tori, unaweza kujitambulisha kwa Watanzania uweze kujua kiundani kuhusiana na wewe mwanadada.
Yeah. Mimi naitwa Tori, ninajishughulisha na mambo ya media, lakini pia ninaimba, lakini pia ni host, lakini pia ni event planner.
Yeah.
Wow.
Alright. I say una vyeo vingi sana.
Mm. Package kama zote.
Package ni kubwa sana.
Mm.
Kwenye mziki, naona tuzungumzie hiyo engo ya mziki, au sio?
Sawa.
Mziki ulianza lini labda na mpaka sasa hivi tunapozungumza Tori kwenye mziki amepata mafanikio ya aina gani?
Sina muda sana kwenye mziki, ni kama miezi 6-7. Na mafanikio yapo kidogo, siwezi kusema ni makubwa, ila Mungu si athmani, mambo yanaenda fresh.
Alright, nakumbuka kuna siku tulipiga story kuhusiana na album yako ambayo umetoa. Mimi naweza nikaona hayo ndio mafanikio ya haraka haraka ambayo umeyapitia, lakini nataka kujua connection ambayo iliyopo kati yako wewe na Mac Voice, kwa sababu nimeona pia kuna story nyingi ambazo zinazungumzwa mtaani kuhusiana na wewe kuwa karibu sana na Mac Voice back then, umeelewa?
Kweli eh?
Yeah, sasa nataka nijue wakati unafanya mziki ni kipindi ambacho Mac Voice pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anakusupport, ama wewe ulikuwa unafanya tu mishe zako, lakini ulikuwa unakutana naye kwenye mishe zingine?
Mi na Mac Voice hatujakutana kwenye mazingira ya kimziki. Kuhusu support, sijawahi kuona support yoyote ya yule kijana. Honestly speaking, ni nguvu zangu tu mimi mwenyewe na that's it. Kwa hiyo karibu urafiki wetu ulipokuwepo zamani ilikuwa tu out of muziki.
Okay.
Yes.
Ah, okay. Ah, unajua najaribu kuvuta picha kwamba unapokuwa una ukaribu na msanii mwenzako anakuwaje akusaidii kwenye mitikasi yako ambayo wewe pia unaifanya hiyo ya muziki, alafu mnakuwa kwenye engo nyingine.
Yeah. Yeah. Mm.
Anyway, mambo ya wawili, au sio?
Aha.
Iliwahi kuwa kwamba mko kwenye mahusiano
Nana.
Mark Voice
na Mac Voice, kwa sababu tunafahamu kwamba Mac Voice hana status yake sasa hivi inasoma negative.
Yupo single.
Yeah.
iliwahi kuwa
Uliwahi kuwa au unaendelea kuwa?
Hapana. Shaisha hiyo.
ishaisha.
Ilikuwaje? Hebu tupitishe kidogo, kwa sababu sisi kama Tanzania tunataka tujue, unajua kwa sababu yani, hebu tuambie ilikuwaje ni mpaka ukawa kwenye mahusiano na iliishia kwa nini iliishia hivyo?
Mm, yeah, yeah.
Ni kama ambavyo inaonyesha kabisa kwamba haikuwa vizuri, haikuwa poa.
Bwana, mimi nilikutana naye ilikuwa niliitwa kwa Mzava, kuna kazi ambayo nilienda kufanya. Tukakutana kwenye mazingira ya kikazi. By then sikujua chochote. Mimi nilikuwa sijui hata kama alikuwa kwa Chege na vitu kama hivyo. So tukakutana kwenye yale mazingira. Mimi ni mtoto mrembo na sauti kali. Kijana kaelewa. Yes, kwa mambo yakaendelea like that. Lakini baada ya kusainiwa bwana, vitu vika change. Vitu vika change, drama nyingi, utoto mwingi. And mimi ni mtu ambaye siwezi, yaani ukiwa kwenye mahusiano na mtu ni vyema kumheshimu. So nikaona hakuna heshima na hatuelewani, kwa vitu vikaishia just like that.
Sasa hivi tunaona Mac Voice anatoa ngoma zina ujumbe tofauti tofauti, hususan pia wa kimapenzi.
Inaonyesha kwamba ametoka kwenye hizo zama ambazo alikuwepo. Unafikiri ni ngoma ambazo zilikuwa zinaenda moja kwa moja kwako wewe, zinakuhusu au umeimbiwa wewe moja kwa moja?
Kama siko peke yangu. Kama siko peke yangu. Yaani kama siko peke yangu, wapo wengine pia wameimbiwa wimbo huo. Mimi bwana, sidhani kama mimi ndo the only target ya yeye kuimba hizo nyimbo ambazo anaimba. Yeah. Unajua bwana, mwana msanii wa kiume ambaye tayari amepata jina kwa kiasi kikubwa, lazima awe na mzunguko wa watoto wakali wengi. Kwa mimi ninachoamini ni kwamba siko peke yangu, yani I'm not the only target.
Oh.
Ngoma ngapi ambazo umefanikiwa kuzisikiliza za Mac Voice?
Nimesikiliza zote, nimebahatika kuzisikia hata kabla hazijatoka. Kwa hiyo nimezisikia zote.
Ah, ulipata access mapema.
Yes sir.
Access ilikuwaje wakati tunafahamu kwamba kunakuwa na usiri mkubwa sana baina ya msanii na record label kuhakikisha kwamba zile kazi zisikilizwe na mtu mwingine yoyote? Wewe ilikuwaje ukapata hizo access kuzisikiliza kabla ya Watanzania kuzipata, yani ilikuwaje?
Bwana, nilizisikia kipindi ambapo mimi na yeye kuna urafiki, ukaribu. Bwana, sikiliza hii imekaaje, ikoje, kwao nilizisikia kipindi hicho. Ndio maana nimepata access kabla ya watu wengine.
Alright.
Okay.
So hii maana yake nini? Yaani lengo hasa la kuja kuzungumza kuhusiana na Mac Voice maybe ni unataka nini kwake? Yaani Mac Voice akisikiliza hii interview nini ambacho unamwambia?
Kwa kweli Darboy sitaki chochote kutoka kwake ila respect. Unajua wote tuko kwenye game. Inafika stage mtu anakutoa, unajua ukigombana na mtu inamaanisha ni sio kwamba maisha mengine hayaendelei. Maybe this is something ambayo anatakiwa kujua. Maisha yanaendelea, tuko kwenye game wote, tutakutana tu huko mbeleni. Kwa hiyo kuweka boundaries, mambo ya kublokiana, acha utoto. Mac Voice, acha utoto.
Amekublock?
Yes, kaka, yes. Kote. Kote.
Unahisi kwa nini amekublock?
Mpaka Instagram.
Kwa nini amekublock?
Unahisi kwa nini amekublock? Unahisi kwa nini amekublock?
Why?
First of all, mimi ni mtu ambaye napenda sana kutoa support kwa mtu yoyote. Na kama wewe ni rafiki yangu, uliwahi kuwa rafiki yangu, ulikuwa kwenye circle, siwezi tu kukuacha just like that because of a little thing ambayo tumepitia.
Yeah.
So mimi ametoka tu ile kwa sababu mashemshem, ushemeji haufi, wananitumia kazi za kijana. Sasa wakiona wanatuma kazi alafu kama na viba fulani hivi si post, inakuwa so fresh. So I've been posting na post unamtag. Kuona Tori kafanya iko kitu akaona labda nitamchafua au nitaongea chochote, lakini I did it kwa kiroho safi. Yaani sikuwa na nia nyingine yoyote mbaya. Nikajikuta niko blocked kote. Na akatuma, I mean akamtuma mtu aje kuniambia, mwambieni Tori achana na mimi na maisha yangu, asinifuatilie. Yes, na mambo kama hayo.
Oh.
Ni kweli wewe una lengo la kumchafua? Kwa sababu ushaona labda yuko kwenye lebo kubwa ya Next Level Music na nini, kwa sababu hatukujua kipindi ambacho kabla hajaja kwenye Next Level Music ulikuwa unamtafuta kama hivi ambavyo unaongea sasa hivi.
No. I see. Mimi sinaga kumwekea mtu kitu kwa sababu yuko sehemu fulani eti ndo nimtafute sana au niwe naye sana karibu, lakini kwa sababu ya yeye, kila mtu ana perceptions tofauti. Kwa hiyo alikuwa nahisi ndivyo alivyokuwa anafikiria kwamba Tori sasa hivi atakuwa ananitafuta zaidi au anapost kazi zangu zaidi because tayari nimeshatoka na niko kwenye lebo fulani. So yeah.
Okay. So una miss vitu gani kutoka kwa Mac Voice? Unahisi una miss kitu gani zaidi?
Si miss chochote bro.
Unahisi au miss chochote?
Are you sure?
Kweli? Ah?
Una uhakika?
Na mbona unacheka? Ah.
Si miss chochote bwana.
Tori, una uhakika?
Ah?
Bwana nyie, si miss chochote.
Mac Voice sasa hivi unajua amekuwa bonge moja la artist.
Acha awe baraka tele, namwombea kila siku aendelee kuwa mbali zaidi, but haiwezi kuwa kama ilivyokuwa mwanzo.
Okay. Halali usiku kaka. Moment ambayo nakumbuka usiku anaimba sana. Haya boy. Wewe unataka niache na boy. Haya.
Ah, no, no, yeah, kwa free.
Usiku alikuwa anapenda sana kuimba. Yaani ni mtu ambaye he's very, si nisemeje. Alikuwa yaani ananitumia mimi kama audience yake kufanya mazoezi and all that.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho na miss sana kutoka kwake. Maana alikuwa anajifunza vitu vingi, ile kuimbaimba, kufanya performance. That's the thing ambayo labda naweza nikakumbuka.
All right.
Mimi Tori kumshauri
Yeah.
aendelee kukaza buti. Ni msanii mzuri, awe na heshima na nidhamu kwa watu, lakini asali sana. Sio kila mtu ambaye anamwona yuko sehemu fulani wanafurahia swala hilo. That's all. Tume move on, maisha yanaendelea.
Ah, okay.
Ah, okay.
So you and Mac Voice, you good. Kabisa, yani mko poa yani.
Mko poa sasa hivi?
You guys, you good, au sio?
Eh?
Eh.
You guys are good.
Good, good how?
In type of anything.
Kila kitu yani.
Eh.
Kila hapana.
Yaani kwa upande wako wewe uko fresh kabisa na Mac Voice.
Mimi niko fresh, yes.
Okay. Unahisi labda wanavyosema wahenga kwamba palipo na mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke amehusika.
Yeah.
Unahisi umechangia kitu kikubwa au kitu fulani katika mafanikio cha aina gani katika mafanikio ya Mac Voice?
Au kitu cha aina gani? Mac Voice.
Kama ni support, kama nilivyosema, kama mimi naweza nikamsupport rafiki tu wa kawaida, kwa nini simsupport mtu ambaye yani ndio baby baby, you know, by that time. So nahisi ninaweza nikawa mchango mkubwa kwake mpaka amefika hapo alipofika. Mimi ni mtu ambaye nahisi mchango mkubwa ambao nimefanya sana ni kusali. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa namuombea kila siku ya Mungu.
Wow.
Honestly, kwa sababu ni kijana ambaye kuna vistress vingine vidogodogo, mnagombana vitu vidogo just because ya mambo ya kikazi. Kwa hiyo muda mwingine I just tell God, Bwana, mtoe huyu kijana, maybe akitoka vitu vingine vitapungua.
Vitanyooka, au sio?
Yeah.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambayo inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image for You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia, kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine, kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.